Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, heri na baraka ya Noeli. Karibuni katika tafakari ya sherehe ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristu. Na tafakari yetu tuipe kichwa cha habari, jinsi ilivyo mizuri miguu yake yeye aletaye habari njema. Yule anayekuletea habari njema ukiwa nyumbani umepumzika, pengine huna hata kitu, unawaza sijui nitoke tokeje, sijui nifanyeje. Shangaa mtu anakuletea pengine kiburunguti cha hela fulani, anakuambia kuna deni lako lilikuwa nimekuletea, au kuna umepandishwa cheo sijui nini. Wanaoleta habari njema huwa mara nyingi wanafurahiwa. Ndugu zangu, habari njema inayoletwa na wachungaji, habari njema ambayo inaleta Bwana Mungu Mwenyezi kwa dunia ni kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ndio habari njema sana. Katika tafakari hii tuanze kwa kuyasema haya yafuatayo. Tunakuwa wanadamu kamili pale tunapomtegemea Mungu. Tunapomgeukia Yesu na kumruhusu atuinue kwa mikono yake hadi kwenye kilele cha hadhi yetu, hapo tunakuwa kweli wanadamu kamili, safi. Wengi hatujafikia kilele cha hadhi yetu. Tunahitaji tufikishwe kwenye kilele cha hadhi yetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Dunia yaweza kukudharau na kufanya kama kibao hivi cha kukanyagia hivi, watu wakakudharau, wakakuona huna maana, wakakuweka chini, na wewe mwenyewe pengine waweza kujidharau sana kupita kiasi. Watu wanaweza kukufanya kama kitambaa chao cha pengine cha kupangusia jasho, lakini tambua kwamba hivyo sivyo Mungu alivyo anavyokuangalia wewe. Mungu anakuangalia kitofauti. Akikuangalia anakuona wewe ni wa kutegemewa, na hivyo anataka kuinue ujione kuwa wa pekee, mwenye hadhi katika hii dunia. Kwa mara nyingi Bwana wetu Yesu Kristo amekuwa akiwanyanyua watu kwa mikono yake katika Injili. Alimnyanyua yule mtoto wa Jairo kwa mkono wake, Mathayo sura ya 9 mstari wa 25, au Marko sura ya 5 mstari wa 41 mpaka 42, au Luka sura ya 8 mstari wa 54 mpaka 55. Akamnyanyua mama mkwe wa Simoni Petro, alikuwa na homa, Marko sura ya 1 mstari wa 31. Alimchukua yule kipofu kwa mkono wake na kumponya nje ya mji, Marko sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 25. Huu ndio mpango wa Mungu na kwako pia, ndugu zangu. Yesu yupo, amekuja, amezaliwa ili akushike mkono, akupandishe kwenye hadhi yako pia. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kukunyanyua wewe na siye mwingine. Wanadamu wakikunyanyua watakuachia tu. Yesu ndiye mwenye kuyafanya haya, na ndiyo maana tunamsema kwamba yeye ndiye zawadi yetu kuu kwa hii Christmas. Yeye ndiye zawadi kubwa kwetu. Lakini tambua kwamba Yesu hakulazimishi kumpokea. Ni juu yako wewe mwenyewe umpokee. Alipoenda Bethlehem alikuta vyumba vimejaa, na hivyo akaishia kuingia horini kwa ng'ombe. Ni mara ngapi umemfanya Yesu alale horini la ng'ombe badala ya chumba chako cha ndani ukamtupa pembeni? Nasi tutambue kwamba tukimkataa yeye hatakosa mahali pa kwenda. Hivyo ni jukumu letu tufungue milango yetu ili Bwana aweze kuingia. Bwana aweze kuzaliwa. Tusifunge milango, tusijifanye tuko busy sana tunakosa paka muda wa kukaa na Yesu. Ukisoma Isaya sura ya 1 mstari wa 3 utashangaa Mwenyezi Mungu akihuzunika na kusema kwamba ng'ombe anatambua bwana wake na punda anajua mahali pa kujipatia chakula chake, lakini watu wa Israeli hawakumjua Mungu wao na njia zake. Ndio maana kwenye pango la Christmas, ndugu zangu, kuna kuwa na ng'ombe na punda, kutukumbusha kwamba tunapaswa na sisi kutambua Mungu na njia zake. Kama punda wanavyomfahamu ni wapi walipoandaliwa, wanajua pia mchungaji wao, na sisi tumtambue Mungu. Tusije tukashindwa na ng'ombe na punda na mbuzi wanaowajua wachungaji wao, sisi tukashindwa kumjua Mungu wetu. Tusikubali hizi njia za Mungu zifichwe kwetu, au Mungu aongee kwetu kimafumbo mafumbo tushindwe kuelewa. Siku ya leo tunaambiwa kwamba tuache kujivuna, hati kujiona kwamba sisi ni wapambanaji sana, tukasahau kwamba ni Mungu ndiye anayetusaidia. Hujui kwamba yote uliyofanikisha ni Yesu tu kakusaidia. Hata magumu unayopitia Yesu anayajua. Uache kujiona na kujivuna kana kwamba wewe ni mpambanaji sana. Mimi nipambana mwenyewe. Hapana. Hakuna aliyeweza hata kuota kwamba ipo siku Mungu atakuja kwetu kama mwanadamu, akae kwetu, atembee nasi akiwa na umbo la mwanadamu. Hamna mtu aliyewahi hata kuwaza kitu kama hicho. Hata Ahazi mwenyewe hakuwahi kuota hili.
Na alipoambiwa aombe ishara, alishindwa kuomba ishara. Mipango ya Mungu juu ya ulimwengu ni mikubwa mno, na tutaendelea kuipokea na kuifurahia. Ndugu zangu, kilele cha mpango wa Mungu ni kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi tuipokee hii zawadi kuu kubwa. Ni kwa namna gani, kwa jinsi gani Mungu alipenda huu ulimwengu mpaka akamtoa mwanae wa pekee kwetu sisi. Amezaliwa, amechukua umbo la mwanadamu ili akae kwetu. Ndugu zangu, tumpokee Bwana wetu Yesu Kristo huyu aliyezaliwa kwetu ili tumkabidhi maisha yetu. Bwana, ninakukabidhi mambo yangu yote ya zamani na ya sasa yafanyike, na wewe mwenyewe uyafanye upya. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.